Bwana asifiwe. Siku ya leo na kukaribisha katika kipindi changu cha Personal Feeding Fellowship, na siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu upendo na tutaweza kubarikiwa. Nataka kuzungumzia kuhusu upendo katika maisha ya wadada ama katika maisha ya wanawake. Na wanawake wanapenda kupendwa. Praise the name of God. Na mwanamke akienda mahali hakuna upendo, haezi akasikia vizuri, ama asipopendwa haezi akafurahia. Praise the name of God. Na wengi wametembea kwa ndoa mingi wakitafuta upendo, wakitafuta kupendwa. Praise the name of God. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema ya kwamba waume wapende wake zao, kwa sababu wanawake wanapenda kupendwa, wasichana wanapenda kupendwa. Praise the name of God. Na siku ya leo nimekuja na hiyo topic nikufundishe kuhusu upendo, jinsi ndoa mingi zimevunjika kwa sababu ya upendo na mambo kama hayo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kupeleka katika kitabu cha Genesis chapter number 29 verse 29 verse 31, 29 verse 31 inasema, Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akamfungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu, kwa kuwa Bwana amenisikia na ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa huyu. Akamwita jina lake Simeoni. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami, kwa sababu nimemzalia wana watatu. Wana watatu. Akapata mimba tena akazaa mwana, jina lake Yuda, akaacha kuzaa. Bwana apewe sifa. Hapa tunapata ya kwamba Lea anazaa kwa watoto tu kwa sababu ya kupendwa. Anasema sasa Bwana amenipatia huyu, sasa mume wangu atanipenda. Kile kitu ambacho wadada wanataka ni upendo, na ndoa mingi zimevunjika kwa sababu hakuna upendo. Na siku ya leo nimekuja niwatangazie ya kwamba tunapaswa kuembrace love to the ladies. Amen. Kama uko na